How God is going to give us solution in our problems. Because there is a solution in your problems. Praise be to God. There is a solution in your problems. Whatever problem you're going through, whatever challenge you're going through, God has hid your solution there. There is a seed of your solution inside your problem. Yani ipo mbegu ya suluhisho lako katika tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. So wewe angalia tu ile tatizo ulionayo. So examine your life and take a look at whatever challenge you're going through. Angalia vita ulionayo. Take a look at the battle you're going through. There is a solution. Ipo suluhisho. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, napenda tuangalie kitabu cha Warumi 8:28. The book of Romans chapter number 8 verse 28. Hallelujah. Romans chapter number 8 verse 28. I would like us to read. Praise be to God. And because this is a global ministry, I am using two languages. I am using English and Kiswahili. Hallelujah. So that those who are following in English, they will be blessed. And those who are following in Kiswahili, they will be blessed. So kwa hivyo natumia lugha mbili ili wale ambao wanafuatilia kwa Kizungu wanabarikiwa na wale ambao wanafuatilia kwa Kiswahili na wanafanyaje? Wanabarikiwa. So kwa Kiswahili ni Warumi 8:28. The book of Romans chapter number 8 verse 28. Romans chapter number 8 verse 28. Praise be to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Romans chapter number 8 verse 28. Sabalida balabande likaprediala. Ezuze ziga dalaba yambredia. Okay, I will read it in Kiswahili, but those who are following in English, they will read their English version. Warumi 8:28. Hallelujah. Okay. You can read for us if you have found the verse.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amen.
Okay, God bless you for your reading. Hallelujah. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Praise be to God. Unakielewa vipi hiki kitabu? How do you understand this verse? The Bible is clear that God is working together with those who love him. Hallelujah. Those who love God, they have been assigned for the purpose of God. Hallelujah. Those who love God, they have been assigned for the purpose of serving God. Hallelujah. And everything worketh for their good. Yani kila kitu kilicho kwa watu wanaompenda Mungu, watu wanaomfuata Mungu, kinafanyika kwa wema wake. Hallelujah. That is why there is another verse that which says, rejoice in the Lord. And again I say rejoice. Ndio maana kuna kitabu kingine kinasema furahini katika Bwana, na tena nasema furahini. Hallelujah. Ipo nguvu kubwa katika kufurahi katika Bwana. There is great power when we rejoice in the Lord. Hallelujah. Upitapo katika moto nitakuwa na wewe. Upitapo katika maji mengi nitakuwa na wewe. Mkono wangu utakuwa juu yako. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. So rejoice in the Lord. And again I say rejoice. Even though you may pass through many waters, even though you may go through fire, my hand, my divine right hand shall be with you. It shall cover you. It shall guide your mind jealously. Ah, good claps for Jesus. Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
So you must know that if you are a seed of God, everything is working for your good.
Amen.
Kama wewe ni mbegu ya Mungu, kila kitu kinafanyika kwa wema wa Mungu katika maisha yako. Hallelujah. It does not matter ni aibu gani shetani anaitumia kukuattack nayo. Bwana Yesu asifiwe. It does not matter what type of sickness the devil is using against you. It does not matter what type of forces are attacking you or pulling you down. You must know that if you are the seed of God, then God has positioned your solution inside your problems, inside your troubles. Sasa kama wewe ni mbegu ya Mungu, unafaa ujue kwamba Mungu ameweka mbegu ya suluhisho ndani ya tatizo lako. Unaweza ukawa unapitia hali ngumu, hali ya magonjwa, hali ya kuchekwa, hali ya aibu, hali ya kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameweka mbegu ya suluhisho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Yes. Okay, so let us now think about these Bible figures. Sasa tuangalilie kuhusu hawa watumishi wa Mungu katika Biblia. Somebody like Joseph. Joseph, the son of Israel. Joseph, he was a slave to Egypt. And then one day, calamity was about to attack Egypt. Praise be to God. Do you know that God never brought an angel from heaven to solve the calamity, but instead, he chose a man who was among their midst, who was a prisoner in that nation, to solve the equation of the whole nation? Iko hivi, pakatokea changamoto katika taifa la Israeli. Changamoto, ndoto ya mfalme aliota kwamba patakuja mapigo ya njaa kwa muda wa miaka kadhaa, miaka 7 ya kushiba, miaka 7 ya njaa. Pengine walikuwa wanafikiria labda patatolewa malaika kutoka mbinguni aje watatulie tatizo lao. Haleluya. Pengine labda walikuwa wanafikiria labda patakuja mtu kutoka Misri, not Misri, patakuja mtu kutoka Kenya ama kutoka Ethiopia ama kutoka Rwanda aende atatue tatizo la wapi? La Egypt. Lakini Mungu aliamua kutoa mtumishi wake ambaye walikuwa wamemweka gerezani. Wakamuweka gerezani. Kumbe Mungu alikuwa ameweka mbegu ya suluhisho ndani yake. Sasa wewe inaweza kuwa pia shetani amekuweka katika gereza. Pengine labda umewekwa kwa gereza la madeni. Pengine labda umewekwa kwa gereza la magonjwa. Pengine labda umewekwa kwa gereza la kunyanyaswa, kudhulumiwa. Pengine labda umewekwa kwa gereza la aibu. Lakini hiyo ni dunia ndio imekuweka. Mungu aliweka mbegu yake ya thamani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweka mbegu ya thamani ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. So it does not matter what type of bondages is holding you, dear child of God, dear seed of God, because you are the seed of God. I am talking to the seed of God. According to the book of Romans chapter number 8 verse 28. Praise be to God. It does not matter what type of barrier the enemy is using against you. It does not matter what type of evil forces attacking you. Because Joseph was in a prison, yes, but God had planted a seed of solution to the whole land of nation. I mean, to the whole nation of Egypt. Praise be to God. So maybe right now, your prison is death. Or maybe right now your prison is sickness. Or maybe right now your prison is reproach, shame. The world systems are fighting against you. But you must know that you are the seed of God. So inside of you there is a solution. Can we clap for Jesus? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata lakini? Let's take a look at David. David taking down Goliath. David, in real sense, he was a small boy and he was less experienced when it came to the battles. Hallelujah. But God used him to fight a giant who was a threat to the whole land of Egypt. Because even the king, King Saul, together with his battalion, together with his army, they could not take down Goliath.
Maybe they thought that another warrior from another nation could come to deliver them or could come and fight their battle. But God the Father had already planted the seed of deliverance to Israel out of the hands of Goliath inside David. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie wakati ambapo Goliath aliinuka akawa analeta misukosuko katika taifa la Israeli. Ukweli wa mambo tunapata kuona kwamba Sauli alitetemeka licha ya kwamba alikuwa na majeshi yake. Pengine labda walikuwa wanafikiria Mungu atapeleka mtetezi ama mshujaa kutoka taifa lingine aende awatetee. Wasijue kwamba suluhisho lao liko hapo hapo ndani kwao wanapodharauliwa. Maana Goliathi aliwadharau mpaka na Mungu wao. Biblia inasema alikuwa anawatukana kwa siku 40 pamoja na Mungu wao. Haleluya. Hapo hapo ndipo suluhisho lilipatikana. Daudi akainuliwa papo hapo palipokuwa panadharaulika. Goliathi akaangushwa chini, akakatwa kichwa tena na panga yake. Nakutabiria leo kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kukuinua kutoka kwa hiyo familia yako na unaenda kuwa suluhisho katika jina la Yesu. God is going to raise you today. Inside that family where you came from, inside that bloodline where you came from, you are going to cut all those asherahs. You're going to bring down all those altars of Baal, and you are going to rise as a priest and as a prophet in the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Praise be to God. Are you blessed? My people who are following online, are you blessed, people of God? La balika tala mahante liya kapredigai. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Parabile kasubrediga. Ramahate tekuya balabande likradigai. Let's talk about Egypt. Hallelujah. Let's talk about Egypt. You see, Egypt, that is where now the prophecy was fulfilled. The prophecy that which God gave Abraham concerning his descendants. God told Abraham that I will make your descendants slaves for 400 good years, but after that I will deliver them. Praise be to God. So they were suffering, they were crying unto God. They were pleading with God to deliver them, to raise a deliverer. Maybe they thought that their deliverer was going to be an angel. Or they thought that their deliverer was going to be somebody from another nation. But God surprised them because their deliverer was among them. He was Moses. And to make the matter worse is Moses was raised, he was brought up in the palace where the persecution and oppression to the Israel originated from. Praise be to God. Angalia wakati wa Musa, Mungu akampatia Abrahamu mtumishi wake unabii, akamwambia kwamba uzao wako nitauchukua, nitaupeleka mateka kwa miaka 400. Utaenda uteseke Misri, lakini baada ya hapo nitawaokoa. Haleluya. Pengine walikuwa wanafikiria mwokozi wao angetoka mbinguni, labda malaika, ama walikuwa wanafikiria labda mwokozi wao angetolewa taifa lingine na Mungu, lakini hapana. Pale pale walipokuwa wanateseka, pale pale walipokuwa wanadharaulika, pale pale walipokuwa wamefanywa mateka, watumwa, kumbe hapo hapo ndio Mungu alikuwa ameweka suluhisho yao. Kumbe hapo hapo ndio Mungu alikuwa ameweka msaada wao. Musa amelelewa katika hekalu la mfalme. Amelelewa katika kasri la mfalme. Tena cha kustajabisha, hilo kasri ndio lilitoaga sheria watoto wa kiume wote wauawe. Haleluya. Nataka nikutabirie. I want to prophesy to you. Yoyote ambaye anakuwinda na upanga, huo upanga wake akakamatwe fahamu na Mungu, aanze kukulinda nao. Anayekuwinda aanze kukulinda, atumike kukulinda. Anayetaka kuyatoa maisha yako ndani ya mwili wako, Mungu amtumie ayahifadhi yeye katika jina la Yesu Kristo. Anayetaka kukupokonya mkate wako, Kupitia shamba lake ukale na ukanywe katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye anakuwazia mabaya, Bwana akayageuza yale mabaya yakawe wema. Maana kitabu cha Warumi kinatuambia vipi? Yote yanatendeka kwa wema wa Bwana. So yoyote anayekuja na ubaya kwako ukageuke na ukawe wema. Chochote kilicho kibaya kwako kikawe chema katika jina la Yesu Kristo. Popote miguu yako itakapokanyaga pakageuke kwa wema katika jina la Yesu Kristo. Tembea na anointing ya utukufu wa wema. Walk with the anointing of the glory of God in the mighty name of Jesus Christ. Let me prophesy to somebody. If God made it possible for Moses to be brought up in a palace where the verdict of him being executed was made, then I want to prophesy to somebody right now. Whoever that which is after your life, let God use them to preserve your life. Anybody who wants to take your bread, let God use them together with their farm. Let them work for you for the glory of God. Anything right now will respond to goodness, the goodness of God that which rests upon your life, in the mighty name of Jesus. I prophesy to you, dear child of God, wherever you shall walk, the goodness of God shall accompany you in the mighty name of Jesus. Wherever you shall set your feet to go, there shall be goodness in the name of Jesus Christ of Nazareth. Makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. La mandele koze kaya barabalikadia. Prete koya balakande. Another thing, praise be to God. Another thing, there is this woman who had issues of blood. If you read the book of Mark, chapter number 5, from verse 25 onwards, that woman had issues of blood for 12 good years. Praise be to God. For 12 good years. Maybe she expected that Jesus was going to touch her, but instead it happened vice versa. She was the one whom touched Jesus. Hallelujah. Praise be to God. Kuna huyu mwanamke aliyetokwa na damu miaka mingapi wapendwa? 12. Hallelujah. Ukisoma kitabu cha Marko 5 kuanzia 25 kuendelea itakuonesha wazi vile ilivyokuwa. Hallelujah. Pengine huyu mwanamke alikuwa anatarajia, haleluya, Yesu labda ndo angeenda akamgusa, lakini ilifanyika vice versa, maana yeye ndo tunaona alienda akamgusa nani? Jina la Bwana likapewe sifa. Praise be to God. Praise be to God. So now watch this. Tatizo la kutokwa na damu lilikuwa liko ndani ya mwili wa nani? Mwili wake, si ndivyo? Lakini tena tunaona kupitia hiyo miguu yake kumpeleka kwa Yesu na hiyo mikono yake kumshika Yesu akapata suluhi. Kwa hivyo suluhisho lilikuwa liko ndani ya nani? Aya, makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Hallelujah. So this woman who was suffering, she did not know that the solution to her problem was just in within her, because nobody carried her to Jesus. Nobody brought her to Jesus. Nobody took her to Jesus. Yet the issue of blood was inside her, but she was carried with her legs, and she went and touched the garment of Jesus with her hands. Are you getting this? So all this time, the solution to the problem of issue of the blood to this woman was just laying inside of her. Can we clap for Jesus? Hallelujah. Munabarikiwa lakini ama mbarikiwe. Amen. Hallelujah. Injili ya Yesu ni tamu sana. Hallelujah. The gospel of Jesus is very sweet. Amen. Praise be to God. Hallelujah. Now, I want us to read the book of 1 Corinthians chapter number 1 verse 18. Hallelujah. 1 Corinthians chapter number 1 verse 18. Nataka tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18. Hallelujah. Labarabobokiata lavande. Rikante tekuya barabaliga zeprediga balabande. Eronto tokoya bahade lekuze zia kaparaba. Iprede lekumbredia. Balamande likagredia barabande. Esobe bedika labalaba yana malakunde ligabredia.
1 Corinthians chapter number 1 verse 18. 1 Corinthians chapter number 1 verse 18. Napenda niisome katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza 1:18. Haleluya. Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi. Amen.
Amen.
Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuzi. Haleluya.
Amen.
Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya. Haleluya.
Amen.
So the Bible is very clear. The message of the cross is stupidity to those who are gonna perish. But to us, we the seeds of God, it is the power of God. Hallelujah.
Amen.
So to us, it is the power of God. Hallelujah.
Amen.
And that power of God is the same seed of your solution. Hallelujah.
Amen.
The gospel about the cross, that is where the solution to your problem is there. Why do we say that Jesus came from the lineage of David? Why do we say that Jesus was the seed of David? The prophesied seed of David? Because he is God, he is the Word, he is the power. Makatelekuze baradegai. Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
So there are some instances where you need the word of God to touch you. You need the power of God to minister unto you. Hallelujah.
Amen.
And that power is from the word of God. There are some problems which don't need you to be prayed for. Hallelujah.
Amen.
There are some problems which don't need you to be laid hands. But there are some problems which need the word of God. Hallelujah.
Amen.
Kuna matatizo hayahitaji wewe uwekewe mkono. Toka, toka, toka. Ha. Labda ikuwe sasa unataka kutapishwa ile sima umeila na pojo. Hallelujah.
Amen.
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 Kuna matatizo mengine sio ya kuwekewa miguu ama mikono. Kuna matatizo mengine sio ya kuombewa. Kuna matatizo mengine yanaondolewa kwa sema neno moja. Neno moja kutoka kwa Bwana linasuluhisha matatizo yote. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus. Amen.
Amen.
Are you blessed? So now let me explain this mystery here. Wacha nielezee hili jambo hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Angalia vile Biblia inasema. Biblia inasema kwamba mwanadamu wa kwanza alikosea kwa kukula tunda la mti, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hivyo mti ulikuwa ni shahidi kwa mwanadamu wa kwanza kualika kifo kwa dunia. Haleluya.
Amen.
Mti ulikuwa ni shahidi kwa mwanadamu wa kwanza kualika mauti kwa ulimwengu.
Ulimwengu.
Basi ilibidi tena mti ukuwe ushahidi kwa mwanadamu wa pili kualika uzima wa milele.
Amen.
Ndio maana Yesu aliwekwa kwenye mti.
Amen.
Msalaba si ni mti? Ama kuna msalaba ulikuwa plastic? Msalaba ulikuwa aluminium. Haleluya.
Amen.
Mnapata hiyo picture?
Amen.
Mambo ya Mungu ni ajabu sana. Apandacho mtu ndicho avunacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Mwanadamu wa kwanza alikosea kwa kutunda tunda aliloonywa asilitunde kutoka kwa ule mti. Mauti ikaingia na laana na dhambi. Lakini mwanadamu wa pili akamimina tunda la upendo kwenye ule mti na akatupea uzima kwa damu yake. Na tunafaa tujue kwamba Mungu alipokuwa msalabani alipeana uungu wake kwa enzi yake. Ndio maana kabla Yesu akate roho alisema maneno fulani, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndiposa akakata roho. So alikufa akiwa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tena Biblia inakuja na kuambia kwamba kuna yule roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa Wafu. So baada ya siku ya tatu ile roho yake ilirudi na akasimama. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaelewana watu wa Mungu? So let me explain this mystery. We see that it is very clear that the first man, Adam, committed a sin, and the sin led to death and a curse into the world after he ate the fruit from the tree that which was told not to eat. So the tree was a witness for the first fall of man. But we see Jesus on the cross. He is crucified. We see the cross is made up of tree. I've never read somewhere that the cross was made of aluminium. I've never read somewhere that the cross was made of plastic. But the cross was made of tree. So the second tree witnessed how the second man, the second Adam, Jesus Christ, gave us the seed of eternal life. Praise be to God. Hallelujah. For a man reaps what? For a man sows what they reap. They reap what they sow. Sorry. Hallelujah. Sometimes English is confusing, but we thank God. Hallelujah. Hallelujah. Makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Amen. Hallelujah. Okay, I want us to read the last verse. Amen. The book of Isaiah, chapter number 45 verse 3. Nataka tusome kitabu chetu cha mwisho, kitabu cha Isaiah 45 mstari wa 3. Jina la Bwana likapewe sifa. Isaiah 45 mstari wa 3. Shkapalabaliga deleberedigai. Embredede kudelikabarabea ambredia balakantos kepredigava. Isaiah chapter number 40 verse 3. Thank you, Jesus. Lamande lekaso brediga baradia. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your hands. Isaiah 43 verse 45 verse 3, sorry. Isaiah 45 verse 3. Kitabu cha Isaiah 45 mstari wa 3. Jina la Bwana likapewe sifa. Tuko hapo pamoja? Kuna mtu anaweza penda kusoma? Haya, chukua microphone. Patie microphone. Usiivute. Songea. Tusome. Verse 3. 45 verse 3.
Nami nitakupa hazina ya gizani na mwili na mali zilizofichwa kwa mahali pa siri, upate kujua kwa kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, maana Mungu wa Israeli. Niendelee.
Amen. Asante. Hallelujah. God bless you. Let me read it in Jesus' name. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hallelujah. And I will give you treasures hidden in darkness, and I will bless you with blessings from the divine, for you to know that I am the God of Israel, the God whom call you by your name. Hizi hazina za gizani ni zipi? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu anakaa katika giza. Nataka sasa tushangae. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa katika giza ni kukaa mahali ambapo ufahamu hauwezi ukatafakari. Wewe sasa nikizima hii taa, Mungu aamue kuzima jua, hautaona mbele. Macho yako huwa yanaona penye unaweza kuona mwangaza. Ndio maana ukiwa usiku na tochi, penye unaona ni penye umemulika. Sasa ina maana hauwezi ukajua nini kiko huku ama nini kiko huku.
Hilo ndilo giza tunalolimaanisha. Huu mlango naomba ushughulikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So that is what it means. So ndo maana taifa la Egypt liko na msaada wao na ikawa kuna giza wasijue. Haleluya. Ndio maana katika nyumba ya Israeli pakawa pana giza wasijue kwamba katika Juda patatokea Mwokozi. Na ndio maana hata na wewe katika familia yenu pakawa pana giza. Mungu aliamua aweke giza, fumbo yani, wasijue kwamba kama wewe ungekuja ukuwe mtumishi wa Mungu uwalete katika nuru ya Kristo. Na sasa wewe ukishakuwa nuru, baraka zinaanza kukutafuta. Jina la Bwana lipewe sifa. So the Bible says in the book of Isaiah chapter number 45 verse 3, I will give you the hidden treasures and I will give you blessings from the divine. Do you know that God dwells in darkness? Now this is what it means. If you have a torch in the night, you can only see where you have directed your torch. But this side and this side, you can never see, or you don't know what is happening. Hallelujah. So where you can see, that is where you can perceive. That is why it was very difficult for even Pharaoh to know that Moses was there, who one day could become his enemy. That is why the house of Israel did not know that Judah, the fourth son of Israel, out of his generation, they're going to be a Messiah. So some things God has decided to hide them because of his wisdom. That is why it was very difficult also for the gods of your family who were persecuting everybody who was anointed, but they did not locate you because God was already hidden you by his divine wisdom. Now when you are now announced, that is where the blessings of God can locate you. Hallelujah. Praise be to God. That is why somebody can suffer when they are out of Jesus, but the moment they are in Jesus, they became a light. And when they are light, God will bring people to celebrate your light. And that is where some of your destiny helpers will be identified. Hallelujah. So your problem carries your solution. And the way to your solution is the word of God. By the power of God. Hallelujah. Kwa hivyo changamoto yako inabeba suluhisho lako. Suluhisho linapatikana kwa nguvu ya neno la Mungu. Tunaweza tukaliamini neno la Mungu siku ya leo. Can we trust in the word of God today? I want us to pray for the glory of God in Jesus' mighty name. I want us to pray a prophetic prayer in Jesus' mighty name. Father God, we thank you for your mercy. We thank you, Father, for your word. Jesus, we glorify your name because you are the true living God of Israel. Father, we thank you because you've taught us that our solution is just there among our problems. Our solution is hidden where the problem is. Father, from today henceforth, we shall never be afraid of whatever challenge, of whatever problem, because you are the solution. Father, from today henceforth, we shall never be afraid of any entity, afraid of any barrier, because you are the solution. That is why Jesus, it is a man whom committed a sin. That is why you had to take the form of a man for you to deliver the man. Because the problem was caused by a man, that's the solution was supposed to be given out by a man. And that is why you took the form of a man. Yet you are the God, the true living God. Father, we thank you for this beautiful service. And Father, I thank you also for all those people who are going to be blessed by this message. God, I thank you, Father. God, I lift your name above every other names. God, I glorify your name. How marvelous is your name. How wonderful is your name. Father, I praise your name in the mighty name of Jesus.
Labababa seki atalamande rebobokia apre digabala zamamale kototo ya barabande likrata takabarabasubre rebebebelikada la mahane lekobre digaya. Baba, ni asante kwa ajili ya utukufu wako. Umetufundisha kwamba suluhisho linapatikana katikati ya changamoto, katikati ya mapito, katikati ya mapito, katikati ya mahangaiko. Suluhisho linapatikana hapo. Baba, mpatie huyu suluhisho lake. Changamoto yoyote anayopambana nayo, mpatie suluhisho. Tatizo lolote analopambana nalo, mpatie suluhisho katika jina la Yesu. Mpatie suluhisho kwa kumfungua macho aweze kutambua suluhisho lake. Mpatie suluhisho kwa kumfungua fahamu zake aweze kuwa na hekima na maarifa ya jinsi atakavyotoka katika changamoto hiyo. Baba, tupatie nguvu, tufungue macho yetu ya kiroho, ongeza uwezo katika fahamu zetu, ongeza neema na hekima Baba, tuzidishie Bwana, tulipopungukiwa tuongezee Bwana, maarifa yakaongezeke, neema ikaongezeke, kibali kikaongezeke, upako ukaongezeke, ulinzi ukaongezeke, utukufu ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Baba, usituache Baba, usitupungukie Baba, usituache Baba, usitupungukie. Siku baada ya siku utukufu ukaongezeke, siku baada ya siku neema ikajae, siku baada ya siku kibali kikajae. Baba, sisi ni wana wako, umetuita kwa jina lako. Jakapalabusika ya Baba rababababababababa kiata tabalakasube belitoto ya maradigaya baramonde lekradiga barabalida zepretete kuya parabande empretete kuye kaparabalida zabababalakatelemezobre mamaraboshi kayadalaba. Come on, lift up your voice, lift up your voice, lift up your voice. Wherever you are, pray together with the prophet. Tell God to give you wisdom, the wisdom to identify your solutions from whatever problems the devil will bring into your life, to bring solution from whatever challenges the devil will bring into your life, to give you solution from whatever calamities that which the devil will bring into your life. God, open our spiritual eyes. God, open our physical eyes. God, open our spiritual ears. God, open our physical ears. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, increase us in discernment. Father, increase us in discernment. In the mighty name of Jesus. La ba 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 yada. Zapra de conte te koya apa. Berenono kombre di galabaya. Zaprete te koshe la barakia. Baramonde legrede conte tekia. Barabonde ligradiga barabaya. Zeprete te koya palabande. Baronte te koshe kaate liga barabando. Hey, thank you, Father, for the glory. Thank you, Father, for this beautiful moment. We glorify your name. We lift your name above every other names. In the mighty name of Jesus Christ, we do pray and we believe. Amen. God bless you.